Nasaha 24 TV.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع والضلال. أحبنا في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، لأن التقوى هي أول ما أوصاه الله تبارك وتعالى للمؤمنين، حيث قال: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. إخواني في الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakika ya takwa ndiyo wasia wa Allah kwa mwanzo na mwisho, aliposema ndani ya Qur'an, hakika tumewapa nasaha wale waliopewa kitabu waliokuwa kabla yenu, ay al-umam al-madhiya, watu waliopita kabla ya ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema wa iyyakum, na nyinyi pia tunakuwasihi an madha, an taqwallahi tabaraka wa taala, kunako kumcha Allah tabaraka wa taala. Faidhan la budda an natamassaka bitaqwa Allah, lianna man tamassaka bitaqwa Allah huwa alladhi al-faiz amama rabbina. Hakika Man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'umu iqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyami al-khaliya. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat al-qadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghulluhu thumma al-jahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an fasluquhu. Hizi aya ndizo unwani ya khutba yetu. Fa fi hadhihi al-ayat Allah tabaraka wa taala takallama an hali min ahwali yawm al-qiyama wa huwa tawzi'u al-kutuba lil-ibad. Ndani ya hizi aya Allah tabaraka wa taala amezungumza hali miongoni mwa hali zitakazojitokeza siku ya Kiyama, nayo hali hii ni watu kugaiwa vitabu vyao, ni watu kupewa vitabu vya matendo waliokuwa wakiyafanya hapa duniani kabla hawajafa, kwa sababu hakuna jambo lolote analolifanya mwanadamu isipokuwa jambo hilo huthibitiwa kwa kuandikwa, kama Allah tabaraka wa taala anaposema ndani ya Qur'an, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na kila kitu anachokifanya mwanadamu ahsaynahu kitaba, tunakithibiti kwa kukiandika. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anaeleza namna ya hali itakapokuwa, asema fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, hakika yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, fayaqulu haumu iqra'u kitabia, atasema kwa kuambia watu wake, min ahli janna, watu wa peponi, anawaambia haumu iqra'u kitabia, njooni mkakione kitabu changu, hakika ya mimi nilijua kuwa iko siku nitakuja kukutana na hesabu zangu, kutokana na yale mtu aliyokuwa akiyafanya ameyatanguliza kwa Allah tabaraka wa taala, min as-sadaqat wal ibadat wa amali al-khair, katika sadaqa na ibada na matendo ya kheri, anayakuta yale yote yameorodheshwa katika kitabu chake. Basi muda huo anafurahi na kuruka kwa medali, anawaambia wenzake, haumu qra'u kitabi, njooni mkakione kitabu changu. Anni dhanantu anni mulaqin hisabia, inni dhanantu anni mulaqin hisabia, hakika mimi nilijua nitakuja kukutana na hesabu zangu. Muda huo yupo katika maisha ambayo anayaridhia Allah Wanaenda katika mikopo mbalimbali ambayo ni haramu katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mtu anashangaa, ma aghna anni maliya, mali nilizokuwa nazo hazijanisaidia chochote, halaka anni sultania, bali si hilo tu, utawala na uongozi niliokuwa nao, sawabu na Kanada fi bait, sawasawa utawala uwe ni baba wa nyumbani au uwe una wadhifa wowote katika mujtamaa wa watu, madamu wewe ni kiongozi, watu wanasubiria wewe useme ndio wafanye. Lakini wako baadhi ya watu viongozi wanatumia utawala wao kuwaumiza watu wengine. Wako baadhi ya wanaume wanaotumia uume wao ndani ya familia zao kuwanyanyasa wake zao, kwa sababu huwa rabbul bait, kwa sababu yeye ndiye baba wa nyumba, ndiye baba wa familia. Anatumia nafasi hiyo kunyanyasa familia yake, anatumia nafasi hiyo kutowatendea haki watoto wake. Utawala wote huu, mtu atasema utawala wangu umeniangamiza. Ya rijal almuslimun, enyi wanaume wa Kiislamu, ni wangapi ambao wameoa lakini mke wake, watoto wake wala hawaswali, hawaamrishi sala wala kufanya matendo ya khairat. Sasa uongozi wa namna hiyo utakuja kuangamiza kwa Allah tabaraka wa taala na kukuchafulia kitabu chako, ukawa miongoni mwa watu wa motoni. Watu wa namna hiyo waliopewa vitabu vyao kwa mkono wa kushoto, khudhuhu faghulluhu, wachukueni na kuwavuta kwa nguvu, thumma aljahima saluhu, kisha watupieni ndani ya moto wa Jahannam. Naudhu billahi min dhalik. Ikhwan fillah, tufahamu ya kwamba hakuna jambo lolote utakalolifanya mwanadamu, lolote, sawasawa liwe dogo kwa udogo wake au liwe kubwa kwa ukubwa wake, isipokuwa utalikuta limesajiliwa kwa Allah tabaraka wa taala na utakuja kupewa kitabu chako. Bali Allah anasema faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, hakika si jinginelo, yeyote atakayefanya wema kidogo tu kama punje atakuja kukuta kwa Allah tabaraka wa taala. Kadhalika na kinyume chake, atakayefanya uovu kidogo tu, hivyo hivyo atakuja kukutwa kumehudhurishwa kwa Allah tabaraka wa taala. Allah hamdhulumu mtu yeyote. Kwa hiyo lazima tujichunge katika matendo ambayo tunafanya, katika akwali mbalimbali ambazo tunazisema. Je, anaturizia Allah tabaraka wa taala au tunaenda kinyume na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ikhwan fillah, Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'an, walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqa al-mutalaqiyan 'an al-yamin wa 'an al-shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun 'atid. Allah tabaraka wa taala anaeleza namna anavyomchunga mwanadamu, kwa sababu sisi hatukuletwa hapa duniani tukaachwa tu tujiendeshe kama wanyama, la, bali hata wanyama huwa wanachungwa ili wasije kuharibu mazao ya watu na kuvuka mipaka kwenda sehemu ambayo si stahiki kwao. Kadhalika hivyo hivyo Allah baada ya kutuumba akatuwekea malaika wa kutuchunga katika matendo tunayofanya na katika akwali zile ambazo tunazitamka. Allah anasema walaqad khalaqna al-insana, hakika sisi tumemuumba mwanadamu, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, lakini si kumuumba tu, bali tunajua yale ambayo yanaishughulisha nafsi yake, tunajua wapi anakwama. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, na sisi tuko karibu na huyo mwanadamu kuliko hablul warid. Faqala al-mufassirun al-hablu Hakadha fasarahu alulama. Hablu alwarid wanasema ni mshipa ambao uko kwenye shingo hufanya mawasiliano na moyo. Sasa Allah yupo karibu zaidi na wanadamu kuliko huo mshipa ambao uko ndani ya mwili wake. Allah endelea kusema idh yatalaqa almutalaqiyan anil yamini wa anil shimali qa'id, hawakutani wawili waliokutana isipokuwa upande wao wa kulia na upande wao wa kushoto. Qa'id, wapo malaika wanaochunga. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna neno linalotamkwa isipokuwa katika neno hilo wako malaika wanalolithibiti. Ima uzungumze maneno ya kheri yaandikwa na raqib, kadhalika na atid anathibiti yale maneno ya shari. Kwa hiyo mambo haya yote utayakuta yanahudhurishwa katika kitabu chako, isije ikafikia hatua mtu anafanya jambo dogo anasema hata hili nalo haliwezi. Yani kuna watu wanamzaha hasa katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Wako watu wanafanya mzaha na dini ya Allah tabaraka wa taala na kuchezea sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ifikie hatua kila mmoja ajitathmini, manu yeye ni nani na namna gani anataamal baina yake na Allah tabaraka wa taala. Ni kitu gani wewe ulichokifanya ambacho ukikaa unajipa matumaini kwamba kupitia jambo hili huenda nikakuta kitabu changu kiko salama? Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mtu anaijua vilivyo nafsi yake ni namna gani anamwasi Allah, hata kama sisi wanadamu wengine hatujui, kwa sababu kila mmoja yuko na namba anaicheza katika kumwasi Allah tabaraka wa taala. Kama tunavyoona watu wanacheza mpira namba 5 namba 6, kadhalika watu katika kumwasi Allah, kila mtu ana namba yake ambayo anaishikilia katika kumwasi Allah tabaraka wa taala. Ma annana ma na'lam dhalik, hadi ya kuwa sisi hatujui jambo hilo, lakini yeye anajua. Yuko na kosa amedumu nalo zaidi ya miaka 10, bado anaendelea kumwasi Allah. Watu wanajilimbikiza katika anajifunga katika riba miaka na miaka, anakuwa ni mwenye kukopa na kurejesha riba, biashara yake imefungamana na riba, bali mali alizonazo zote zinatokana na riba. Anafanya kosa ambalo ni mustamira, kosa ambalo ni la kuendelea, na ni bora huyo anajulikana kuwa anakula riba, kwa sababu ukienda benki huko watu watakuona wanahangaika, na pengine ukikwama wataona watu wa benki wanakuja kunadisha mali zao, tutajua kwamba fulani akilo riba, kwamba huyu ni mlaji wa riba. Lakini kuna watu wanafanya makosa kwa uficho, hatuwajui. Watu wanaiba kwa kuwa vyombo vya dola havijamtia nguvuni, sisi hatuwezi kujua jambo hilo, lakini utruku dhalika, achana na mambo hayo, mwogope Allah tabaraka wa taala. Taqillaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Mwogope Allah tabaraka wa taala ikiwa kana kwamba umuona, na ikiwa umuoni basi jua kwa yeye Allah tabaraka wa taala anakuona. Aina kunt, popote utakapokuwa Allah anakuona na anakujua. Ikhwan fillah, tumuogope Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kumwogopa Allah ndipo kulipo kufuzu kwetu na kuweza kupata janna ya Allah tabaraka wa taala. Allahumma ja'alna min ahli aljanna. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Nasaha 24 TV.
على القرآن.